Eh, mimi naitwa Daniel.
Wanakuita nani? Danieli.
Sijaingia kitambo, nimekuwa nimekalia pale nyuma.
Ulikuwa umepumzika hapa nyuma.
Ndio.
Uko na swali au ungependa kusilimu au uko na maoni?
Hivi kulingana na vile Qurani ilikuwa inaeleza,
Ndiyo.
nimekubaliana kuwa Yesu alikuwa kumbe alikuwa Muislamu.
Umekubalia kumbe Yesu alikuwa ni nani?
Ndio,
Alikuwa ni Muislamu.
ndio.
Na je, uko tayari kumfuata ama
Mimi nimeamua kuanzia leo,
umeamua kuanzia leo kuwa dini gani?
ndio, kuwa Muislamu.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Wewe mzee wangu, mrudishie maiki huyo. Sasa hiyo neno inafanya watu wasafi isikie hapo. Ndio hiyo sasa. Kuwa Muislamu ni maneno tu utayasema, alafu nikueleze tafsiri yako kwa lugha ya Kiswahili ujue umesema nini. Rudia baada yangu, sema bismi
Bismillahi,
lahi rahman. Nyosha kidole moja kama hii yangu hivi, nyosha kidole hivi eh. Sema bismi lahi rahman rahim.
bismillahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna
anna Muhammadan Rasulullahi.
Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nimekubali kwa moyo kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Basi katika hayo maneno, rafiki yangu, tayari umekuwa wewe ni Muislamu. Maiki ni yako bado sijamaliza. Katika Uislamu kuna majina ya kufahamiana, majina ya kujuana. Maybe ile kitambulisho imeandikwa James nani nani nani, hiyo ni ya duniani. Kwa Mungu hatubebi kitambulisho wala passport, hiyo ni ya hapa duniani tu. Je, jina gani ungependa katika Uislamu? Tukisikia jina ya Muislamu unajua kumbe ni ndugu yetu katika Uislamu. Gani ungependa? Jina safi, tuchagua moja. Ile jina unaona hii ikiitwa itakuwa jina yangu hiyo ya kufahamiana Waislamu wenzako.
Abraham,
Kuna Ibrahim, kuna Ismail, kuna Isaq, kuna Yakub, yako mengi tu. Gani ungependa?
Ibrahim.
Ibrahim, takbir. Allah na msifu asema wa makana minal mushrikin. Nabii Ibrahim, makana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifa muslima. Kwa hivyo Ibrahim, karibu sana katika Uislamu. Hawa ni mandugu zako katika imani. Haya, mpe na mzee naye asilimu. Haya mzee, chukua mic. Haya, sema bismi.
Mimi bado sijasilimu kwa sababu kukosa kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kwa maji mengi
Ngoja ngoja kidogo. Kuzaliwa kwa maji
mengi, unadumbukiza ndani ya maji, kama Yesu pia alizaliwa mara ya pili.
Kwa kama samaki nawekwa ndani ya maji mingi, swimming pool.
Hapo ndio Unazaliwa mara ya pili, ya kale imepita.
Wewe unamwamini Yesu? Unamwamini Yesu kweli?
Ha?
Unamwamini Yesu?
Hii mambo kuzaliwa mara ya pili, kwa nini mfuati kama mnafuata Yesu?
Ndio nakuuliza wewe, unaamini kuzaliwa kwa mara ya pili?
Mimi naamini,
Umebatizwa?
mimi nimebatizwa
Kwa nini?
maji mengi,
Haya, mpe huyo 3:11 Mathayo.
3:11 Mathayo
Hebu sikia na ya Yesu hiyo.
inasema 3:11
Ndio nikasema hakuna Mkristo anaamini Yesu, hapatikani. Hebu sikia yako.
inasema,
Wewe umewekwa ndani ya maji, msikie Yesu. Ehe.
kweli mimi nawabatiza kwa maji,
Huyo ni Yohana anasema mimi nawabatiza watu kwa maji.
kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu
Ehe. Kwa ajili ya toba. Yohana asema mbali akujaye nyuma yangu.
ana nguvu kuliko mimi,
Alikuwa akimtabiri Bwana Yesu ako na nguvu kuliko mimi.
wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Asante.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Na mpe. Yohana alikuwa akibatiza watu akitumia nini?
maji,
Lakini Yohana akatuambia anayekuja nyuma yake ambaye ni nani?
Yesu,
Anawabatiza watu kupitia nini?
Roho Mtakatifu
Na nini?
na moto
Ngoja. Yesu anabatiza watu kupitia Roho Mtakatifu na
na moto. Na sasa
ngoja, na wewe umebatizwa na ubatizo gani wewe?
ha?
Wako ni gani? Wa moto au wa maji?
Wa maji mengi ndio unazaliwa mara ya pili.
Sasa hii ya maji, ngoja, hii ya maji umetoa wapi wakati wa Yesu si ya maji?
Hii ya kale imepita. Wakristo lazima wazaliwe mara ya pili kwa
Mimi sina shida wa Kristo. Yesu ubatizo wake ni gani?
Ukizaliwa mara ya kuwekwa ndani ya maji, alafu Roho Mtakatifu,
Jamani, baba, nasema hivi, Biblia umeelewa?
naelewa
Yohana alikuwa akibatiza watu kutumia nini?
maji
Akasema kuna mtu anakuja baada yake ambaye ni nani?
na Yesu,
Anatumia nini Yesu?
Roho na
Roho na nini?
Roho Mtakatifu na moto.
Na wewe umebatizwa gani?
Ha?
Wewe yako ni gani? Ya maji ama ya moto ya Yesu?
Kuzaliwa, kuwekwa ndani ya maji ndio Roho Mtakatifu inashuka wakati Yesu
Nauliza swali. Nauliza swali, yako ni ya Yesu ya Roho Mtakatifu na moto ama ni ya Yohana ya maji?
ukisoma ya Yesu, wakati yeye aliwekwa ndani ya Roho Mtakatifu ikashuka.
Mzee. Hebu mzee, kuwa mkweli. Hii ni Biblia tumesoma, sio Qur'ani. Usipige kitabu chako. Yohana asema mimi natumia nini?
Maji,
Lakini akujaye nyuma yangu anatumia nini?
Roho
Kwa hivyo ni vitu mbili ama ni moja hiyo?
ni vitu. Na wakati ngoja,
Ni vitu mbili au ni moja?
wakati ya Yesu Roho Mtakatifu ikashuka akasema, huyu mwanangu mpendwa.
Baba, angalia. Usipinge kitu ambaye kimeandikwa. Najua ni imani yako, na imani yako tayari imeenda kinyume ya Biblia, ndio sababu imani yako imeenda kinyume. Wewe umebatizwa na maji na Biblia imekataa maji. Kwa hivyo lazima utafute mahali ya kukimbilia kimbilia ujifiche, na hakuna mahali ya kujificha hapo. Kila kitu iko wazi. Yesu ubatizo wake ni wa moto na Roho Mtakatifu, na hakuna Mkristo anajua Roho ni nini, anajua moto ni nini. Tuulizeni sisi nini maana ya Roho Mtakatifu na moto. Tuulizeni sisi, hamjui. Mpaka saa hii umewekwa ndani ya maji. Ubatizo wa Yohana sio wa Yesu.
Na wakati Yesu alikuwa anawekwa ndani ya maji, Roho Mtakatifu ikashuka akasema, huyu ni mwanao mpendwa.
Hiyo maneno iko wapi unasema? Hiyo story iko wapi?
Hiyo iko kwa
Wapi? Hebu lete hiyo maneno, nalete. Hiyo maneno ambayo nazungumza, hebu lete tuone. Aya, Ibrahimu. Huyo aliyesilimu, njoo pande hii. Kaka tumalize upatiwe.
Taratibu na mwalimu ujulikane anafanya kazi wapi, ni mbali, kwa ajili ya kupata elimu, kwa ajili ya kusoma dini. Haya, mzee wangu, nafikiri kuna huyu bwana kuna swali. Kwa hivyo usipinge Biblia,